Sasa leo nataka tulipiki ile andiko tena, lakini focus yangu si kwenye thawabu. Nataka tulisome ile andiko, alafu nataka maneno mawili ya mwanzoni. 1 2 3 go. Rudia tena. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema hivi, when you fast. Sasa wakati tunasoma shuleni, kama unakumbuka, kwenye somo la Kiingereza ulifundishwa conditional sentence. Sentensi ambazo ni zina if. Ukaambiwa hivi, mwalimu wako akakwambia sentensi ambayo inasema if inaonyesha kwamba ni maamuzi yako. Lakini sentensi yenye neno when inaonyesha kwamba maamuzi si ya kwako. Point yangu ni hii, rudisha kwa Kiswahili, Efeso 6:16. Tena mfungapo. Biblia ingesema hivi, neno tena mfungapo linaonyesha dhahiri kwamba Yesu anaposema tena mfungapo, hilo neno tena mfungapo, when you fast, linaonyesha dhahiri kwamba mfungo si hiari. Right? Nataka tukae tu kwenye hilo neno tena mfungapo. Angesema if you fast, angesema kama mkifunga, ingeonyesha kwamba ni hiari, kama okay, mimi sitafunga. Lakini anaposema when you fast, maana yake Yesu anatarajia ufunge. Yesu hashangai mtu akifunga. Yesu anashangaa kama kuna Mkristo ambaye amelogwa kiasi cha kushindwa kufunga. So neno tena mfungapo, tena mfungapo linaonyesha kwamba mfungo si hiari. Mfungo ni nini? Mfungo ni agizo la Yesu Kristo. Mfungo ni agizo la Yesu Kristo. Mfungo ni agizo toka kwa Yesu Kristo. Kutokana na ile andiko when you fast na sio if you fast, tena mfungapo, linaonyesha dhahiri kwamba mfungo si option, mfungo lazima, mfungo ni lazima. But again, mfungo ni jukumu la kila mwanafunzi aliye hai. Mfungo ni jukumu la kila mwanafunzi aliye hai. So mwanafunzi wa Yesu Kristo atambuliki kwa uniform, kwa sababu hata uniform ya shule ya Mdadai, kuna mtu mwingine si mwanafunzi anavaa uniform ili ampe konda 200 badala ya 400. Kwa hiyo wanafunzi si uniform, wanafunzi ni majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya jukumu ambalo linaonyesha ni mwanafunzi aliye hai ni mfungo. So mfungo ni jukumu la mwanafunzi wa Yesu aliye hai. So mfungo ni lazima, mfungo sio hiari. Mfungo ni agizo la Yesu Kristo, wala sio la watumishi, ni agizo la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasemaga mbona zamani nilikuwa sifungi na nilikuwa najibiwa. Levels. Unapookoka leo, kuna mtu akiokoka leo alafu kesho akataka kodi, atafanya maombi ya kusema Mungu naomba unipe kodi, usiponipa kodi naacha wokovu. Yesu anampa, Yesu anampa, kwa sababu bado ni mdogo sana. Ulipokuwa kiroho alafu ukafanya kumtishia Yesu leo kwamba usiponipa kodi naacha wokovu, kodi hautapata na wokovu hautawacha. Kwa nini? Umeshafanya nini? Umeshakuwa. Kwa hiyo mfungo ni kanuni ya watu waliokuwa. Is that clear? Mfungo ni kanuni na ni formula kwa watu waliokuwa kiroho. Ndio maana zamani kabla hujafunga na kuomba kuna vitu ulikuwa unavipata kirahisi sana. Ulivyokuwa mtishie matisho yote, usiponitendea najiua. Kufa utakufa, lakini cha moto kinaweza ikaonekana anytime. Kwa nini? Umeshakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Then nataka nikupe definition moja ya mfungo ambao ni very profound na itakuwa ya msingi sana. Nini maana ya kufunga? Nilikupatia, lakini leo nataka niweke kitu kingine clear. Nini maana ya kufunga? Hii definition, hii maana ni ya msingi sana, nataka ikiwezekana uiweke star. Nini maana ya kufunga? Kufunga ni kuacha chochote ambacho kinaupa mwili wako nguvu.
Nimesemaje? Andika. Kufunga au mfungo ni kuacha chochote kinachoufanya mwili uwe na nguvu.